Baba Mtakatifu Leo wa 14 Jumanne jioni ya tarehe 22 Julai mwaka 2025 amerejea rasmi Vatican baada ya mapumziko ya siku 16 kwenye ikulu ndogo ya Castel Gandolfo, huku akitoa wito mzito kwa jumuiya za kimataifa kusitisha biashara ya silaha na matumizi yake katika vita, akisisitiza kuwa utu, heshima na haki msingi za binadamu zinapaswa kuwa msingi wa juhudi za kujenga na kudumisha amani duniani. Akizungumza na waandishi wa habari jioni ya Julai 22 mwaka 2025 nje ya Villa Barberini, makazi ya kipapa mjini Castel Gandolfo, Papa Leo wa 14 alisema kuwa kuna haja ya kuacha si tu vita bali biashara zote haramu za silaha za kivita. Tunapaswa kuhamasisha watu waache biashara za silaha na pia waache biashara zote za kivita. Mara nyingi watu hugeuzwa kuwa vyombo visivyo vya thamani kwa sababu ya biashara ya vita, alisema Papa Leo wa 14, huku akiwasisitiza viongozi wa jamii kwa ujumla kusisitiza heshima ya kila mtu bila kujali dini au asili yao. Sote ni watoto wa Mungu, alisisitiza Papa Leo wa 14. Kuhusu mgogoro unaoendelea huko Gaza, Papa Leo wa 14 alisema kuwa anatamani kutembelea maeneo kama hayo yenye mateso kutokana na vita vinavyoendelea, lakini akaeleza kuwa safari peke yake haiwezi kuwa suluhisho la migogoro ya aina hiyo. Badala yake alihimiza juhudi za pamoja za mazungumzo, mshikamano na ujenzi wa amani ya kudumu. Papa Leo wa 14 alirejea Vatican Julai 22 mwaka 2025 akitokea Castel Gandolfo ambako alikaa huko tangu Julai 6 mwaka 2025 kwa mapumziko mafupi ya kipindi cha kiangazi. Hata hivyo, licha ya kuwa likizo, Papa Leo wa 14 alibaki akifuatilia kwa karibu matukio mbalimbali ya kimataifa na alifanya mawasiliano kadhaa muhimu ya kidiplomasia. Ilikuwa likizo na kazi. Nilipata nafasi ya kubadilisha mazingira kidogo, lakini sikuwahi kuacha kufuatilia habari, alisema Papa Leo wa 14. Akiwa huko aliongoza misa tatu hadharani, ambapo tarehe Julai katika bustani ya Madonina katika Borgo Laudato Si aliongoza liturujia ya kwanza kwa ajili ya kulinda mazingira kufuatia kuingizwa kwa ibada hiyo kwenye misale ya Kiroma tarehe 8 Juni mwaka 2025, ambako alihimiza watu wasikilize kilio cha dunia mama na kilio cha masikini na kuhamasisha akili na juhudi za pamoja kukabiliana na mgogoro wa kiikolojia wa sasa. Katika Dominika mbili alizokaa nje ya Vatican, tarehe 13 Julai mwaka 2025 aliadhimisha ibada ya misa takatifu katika parokia ya kipapa ya San Tommaso da Villavona na tarehe 20 Julai 25 katika kanisa kuu la jimbo Katoliki Albano ambalo alipaswa kulichukua rasmi baada ya kuteuliwa kwa kardinali na Papa Francisco mnamo tarehe 6 Februari mwaka 23 kuwa miongoni mwa wakazi wa Vatican. Katika kanisa hilo la kihistoria la Castel Gandolfo, Papa Leo wa 14 aliwahimiza waamini kukumbuka kila aliyeteseka kila siku, hususan waathirika wa mifumo ya kisiasa dhalimu, uchumi unaofanywa kuwa masikini na vita vinavyoua ndoto zao. Katika kanisa kuu la Albano alisisitiza kuwa huduma na kusikilizana ni vipengele pacha vya maisha na kwamba kuchagua mazungumzo husaidia kushinda migawanyiko, uhasama na kujenga umoja kati ya watu, mataifa na dini. Katika Jumapili hizo hizo, umati mkubwa wa watu ulimiminika kwa ajili ya sala Malaika ya Bwana Angelus katika uwanja wa Piazza della Libertà mbele ya jumba la Kipapa. Papa Leo wa 14 alirudia wito wake wa amani na kuwataka watu waombee wale wote walioko katika mateso na mahitaji kwa sababu ya vurugu na vita na kutaka mashambulizi ya Gaza yasitishwe. Baada ya sala ya tarehe 20 Julai, kumbukumbu ya kutua kwa binadamu mwezini, Papa Leo wa 14 alitazama anga la usiku kisha akatembelea maeneo ya vituo vya utafiti wa astronomia vilivyopo ndani ya ikulu ndogo ya Castel Gandolfo. Usiku huo alipiga simu ya video na kuzungumza na mwanaanga Buzz Aldrin. Baba Mtakatifu Leo wa 14 alipokuwa Villa Barberini pia alipokea viongozi mbalimbali na kuzungumza nao moja kwa moja, ambapo tarehe 9 Julai mwaka 2025 alikutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Tarehe 18 Julai alipokea simu kutoka kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kufuatia shambulizi la jeshi la Israeli tarehe 17 Julai likilenga kanisa la Familia Takatifu huko Gaza na kusababisha vifo vya watu watatu na wengine kujeruhiwa vibaya. Tarehe 21 Julai alizungumza kwa simu na rais wa Palestina Mahmoud Abbas kuhusu maendeleo ya hivi karibuni katika ukanda wa Gaza na ghasia katika ukingo wa Magharibi. Tarehe 12 Julai mwaka 2025 akiwa ikulu ndogo ya Castel Gandolfo, Papa Leo wa 14 alikutana na washiriki wa mkutano mikuu ya mashirika mbalimbali ya kitawa na kuwaambia wafikirie upya kwa mapana zaidi katika kuishi wito wao kama safari ya ajabu na kutekeleza mpango wa wokovu wa Mungu. Baba Mtakatifu Leo wa 14 alifanya ziara binafsi ambapo siku ya tarehe 15 Julai mwaka 2025 alitembelea monasteri ya Waklareti wa Albano kwa sala ya kina baada ya kuadhimisha misa takatifu katika kituo cha polisi cha Wakarabinieri. Alitia moyo kikosi hicho kupambana na uhalifu kwa uaminifu na sheria katika nyakati hizi za vurugu na vita. Hatimaye tarehe 21 Julai mwaka 2025, siku yake ya mwisho huko Castel Gandolfo, alikubali mwaliko wa masista wa Santa Marta na kutembelea nyumba ya wazee inayoendeshwa na masista hao. Alizungumza nao na kuwatia moyo juu ya maisha yao wanayoyatoa kwa kanisa na jamii. Akawahimiza kuendelea kuwa mashahidi wa sala na imani. Mimi ni Sara Pelaji.
Don Bosco Technical Training College ni chuo cha Kikatoliki kinachomilikiwa na shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma, stashahada kwa muhula utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu 2025 kwa kozi zifuatazo: Mechatronics Engineering, Civil Engineering, Hospitality Operations and Management, Vocational and Technical Teacher Education. Sifa za muombaji: muombaji amemaliza kidato cha 4 kwa ufaulu usiopungua alama D ambayo siyo ya dini, na kwa wale waliomaliza kidato cha 6 awe na ufaulu angalau principal pass moja na subsidiary moja kwa kozi ya Hospitality Operations and Management. Kwa kozi ya Vocational and Technical Teacher Education awe na diploma ya fani yoyote kwa ngazi ya NTA level 6. Kwa kozi za Mechatronics na Civil Engineering muombaji awe na ufaulu katika kidato cha 4 usiopungua D4, mbili kati ya hizo iwe ni kwa masomo ya sayansi yani fizikia, kemia, hesabu, biolojia na Kiingereza, au awe na NVA level 3 pamoja na D2 kwa masomo ya kidato cha 4. Pia chuo kinatoa fani mbalimbali kwa ngazi ya cheti yani certificate, NVA level 1 hadi NVA level 3 kama vile ufundi umeme, ufundi bomba, ufundi magari, ICT, uchongaji vipuri, ushonaji, uungaji vyuma, ufundi uwashi na ujenzi, useremala, umeme jua, mapishi, uokaji na udereva. Sifa za kujiunga kwa kozi hizi: mwombaji awe amemaliza darasa la 7 na kidato cha 4. Chuo kipo Miyuji karibu na chuo cha Mipango Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0759005337 au 0755651360 na 0621624661 au tembelea website yetu ya www.donboscottcdom.ac.tz. Wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.